Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
It's Furahi Day ya Disemba hii hapa ambako tunakaribia kumaliza mwaka 2024. Mambo yamekuwa mengi sana. Kuna mashabiki wameendelea kuwakwaza wasanii, kuna wasanii wameendelea kuwakwaza mashabiki. Basi mambo yamekuwa mengi katika swala zima la upande wa burudani. Na kwa kuanza tu nikwambie kwamba stori kubwa ambayo iko hivi sasa bwana inamhusu Zuchu. Sikatoa ngoma ya Wale Wale akimshirikisha Diamondplatnumz. Sasa hivi basi kuna fans ama kuna mtu amekuwa akidai yeye ni Zuchu kwenye akaunti ya TikTok na kumnyima usingizi Zuchu kabisa. Mimi naitwa Lady Aboto, behind the camera ni KB. Leo ameniambia nimemkwaza kidogo, rangi ya nguo hajavutiwa nayo, inakataa kwenye setting. All in all, tuko hapa kuhakikisha kwamba unapata burudani kutokea Bongo na nje ya Bongo. Summer Luxury Coach, wasafirishaji hawa wa mabasi kutokea pale jijini Mwanza, utaweza kusafiri ki VIP. Kumbuka ukipanda mabasi ya Summer Luxury Coach basi wewe unasafiri ki VIP. Bila kusahau Mtash Motors, wauzaji wa magari kutokea hapa jijini Dar es Salaam, ambako wao ukiwaona basi utaweza kununua gari ya aina yoyote ile unayoitaka, basi utaipata pale. Mtash Motors wanapatikana maeneo ya Kijitonyama, maeneo ya Akachube. Webline Computer, wataalam kabisa hawa wa vifaa vyote vya elektroniki pamoja na kompyuta. As I told you kwamba shabiki mara nyingi wamekuwa ni watu ambao wanasapoti kitu ambacho anakifanya mtu husika, aidha msanii, mchezaji mpira, mwanasiasa huko japo wanaitwa chawa, mtangazaji naye anakuwa na timu yake, vitu kama hivyo. Lakini shabiki anapoamua kumkosea mtu fulani, basi kunakuwa na shida kidogo, na kumekuwa kuna ruhusa kutoka kwa baadhi ya wasanii wakiruhusu mashabiki zao kutengeneza fan page zao. Yani mimi Lati nitamruhusu mtu mwingine atengeneze page itakayoitwa labda Lati fan page ama Lati number one fans ama Lati one ama Lati whatever, lakini kunakuwa na akaunti yangu official ambayo inatambulika katika mtandao husika. Sasa mtandao wa TikTok ni miongoni mwa mitandao ambao sasa hivi wasanii wengi wamekuwa wakitumia kuonesha kazi zao, especially kuanzisha challenge. Na unajua Tanzania muziki unakimbia kinoma noma watu wanapokuwa wamepiga challenge. Ehe. Sasa kuna shabiki mmoja wa muziki, yeye amemvunjia, sijui tuite heshima hii Zuchu, kwa kufungua akaunti ya TikTok na kuifanya akaunti ya TikTok ya Zuchu isipatikane. So ukisearch kule TikTok unaisearch account inapatikana ya Zuchu Music ambayo ni ya huyu shabiki ambaye yeye amejifanya kama Zuchu fulani hivi, na akaunti hiyo bwana inaitwa Zuchu_music na tayari iko verified. Sasa kufuatia hatua hiyo, Zuchu amedai kwamba yeye tayari ameshairipoti akaunti hii TikTok na kila kitu kitaenda sawa, lakini apart from that Zuchu pia ameweka wazi kutoitambua akaunti hiyo, yani yeye sio mwenye hiyo akaunti ya Zuchu_music na management yake haihusiki kwa chochote kuhusiana na akaunti hiyo. Kama kuna chochote ambacho kimekutokea kupitia akaunti hiyo, ukahisi una chati na Zuchu, basi kuwa hiyo sio akaunti ya Zuchu. Na kwa akaunti hii bwana, imekuwa ikiposti kila kitu ambacho Zuchu amekuwa akikiposti kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii. Yaani Zuchu akiposti, kienda dakika chache unakuta tayari Zuchu Music amekiposti. Ngoja nikusomee ambacho Zuchu ameandika kupitia Insta story yake kuhusiana na akaunti hii hapa ambayo ni ya shabiki, lakini kule TikTok watu wanaweza wakaiona na wakadhania ni akaunti yake. Ameandika hivi: If you are real my fans, kindly use Zuchu Music has got out of my mind, out of his hands. Yani kama wewe ni shabiki yangu wa muziki, huyu akaunti ya Zuchu Music amejaribu, yani amevuka mipaka. Point, natumia jasho langu, nafanya kazi kwa bidii sana. Ninamheshimu jina langu na kazi zangu. Huyu mtu amekuwa akitumia image yangu kujifanya yeye ni mimi na amekuwa akitumia vibaya akaunti yangu. Tafadhali, mimi na timu yangu tunafanya kila linalowezekana hii ili account ifutwe, ila naomba sana mnisaidie kuripoti hii account. Maana ya kuripoti okay. Namna ya kuripoti nimeweka hapo juu, ina maana kwenye account yake ya Zuchu hapo juu ya kuripoti nimeweka hapo juu.
Naheshimu na napenda mtu yoyote anayefungua akaunti kwa lengo la kuwa fan page halisi na sio importer. Unajificha kwenye lengo la kuharibu jina langu na pasi kujali kazi yangu. Muda na uwekezaji ulowekwa, bidii ulowekwa na bidii yangu, okay, na bidii yangu sleepless night, kisha uamke na kuwadanganya na kusambaza kazi zangu kwa kujifanya wewe ni mimi. Hivyo basi nimeshawasiliana na watu wanaohusika na idara hii, wanalifanyia kazi, lakini pia nawaomba sana mnisaidie kudhibiti, na kama unamjua mwenye hii akaunti nakupa milioni 1 umlete na anapoishi ripoti kila unapokutana naye. Hayo ameyasema Zuchu bwana. Kama unamfahamu mwenye hii account ya Zuchu, basi jua ya kwamba una uwezo wa kuripoti, I mean ukatoa taarifa kwa Zuchu na kitita cha shilingi milioni 1 utakipata pale ambapo Zuchu akiweza kumpata huyu mtu ambaye amekuwa akitumia akaunti yake kwa kujifanya yeye ni Zuchu na amekuwa akiwadanganya watu. Zuchu amebainisha kwamba bidii yake, nguvu amekuwa akitumia, then anakuja mtu anaharibu tu from nowhere, yani anakuja anadai yeye ni Zuchu, kila anachokifanya naye anaposti, then anawaaminisha watu kwamba yeye ni Zuchu. Lakini kuwepo kwa akaunti za mashabiki kutumia jina la msanii si jambo geni. Ugeni ama shida inakuja pale ambapo mtu huyo basi anatumia akaunti hiyo kwa kujinufaisha yeye, nikimaanisha kudanganya watu ama kutapeli watu kwa namna moja ama kingine. Wakati huo pia kumharibia labda msanii huyo. Mfano, anaweza kadai, oh, mimi Zuchu sipatani na mtu fulani fulani, kumbe maskini hata hajui, lakini yeye unakuta kwa sababu tu amependa kuamua kuharibu, basi anamharibia mtu huyo hapo. So make sure unapita kwenye akaunti ya Zuchu Instagram kuona namna ya kuweza kureport na kuweza kuifungia hiyo akaunti ya Zuchu_music. Lakini pia kama unamjua basi kitita cha shilingi milioni 1 kinakuhusu kama wewe ni shabiki wa Zuchu. This time ukiwa unafanya hivyo, basi make sure unaendelea kusikiliza wimbo wa Zuchu wa Wale Wale. Kuna watu yani unaona wale lakini kumbe watu masnitch. Yani hapo utamuunganisha Zuchu pamoja na Happy akikwambia watu fake. So kufuatia issue ya Zuchu, nimeamua namcheki right now mshikaji anaitwa Michael. Yeye ni mtaalamu wa mitandao ya kijamii yote, na hivi karibuni bwana, akaunti ya Koffi Olomide ilipata mazingzong, so yeye akahusika kuirekebisha, na nao ukicheki akaunti ya YouTube ya mtu mzima Koffi Olomide imerudi. Michael, habari yako?
Safi, mambo yako poa?
Niko poa kabisa, pole na kazi.
Asante, nashukuru Mungu.
Huko kwenye kazi zenu kuna changamoto sana. Hivi karibuni nimeona story ya mtu mzima Koffi Olomide, akaunti yake ya YouTube ilipata shida, na nikaona we ni mtu ambaye umehusika kuirudisha. Hongera.
Asante.
Sasa kuna hii kitu imetokea kwa Zuchu ambako yeye sasa kuna shabiki anatumia jina lake, yani ameongeza jina, let's say anaitwa Zuchu_music na ameifunga akaunti ya Zuchu, haipatikani TikTok. So inayopatikana ni akaunti yake. Je, kuna namna ya Zuchu kuweza kuirudisha akaunti wakati akaunti yake haipatikani TikTok?
Ya, namna hiyo ipo, kitaalamu ipo.
Okay.
Ni kufata procedure, na mara nyingi zimetokea kuna kesi kama hizo, unakuta mtu jina moja anatumia watu wawili au watu watatu.
Okay. Ndio.
Kuna wengine wa matumizi mabaya, lakini kuna watu wengine wa matumizi mazuri kwa sababu ya kumkubali mtu.
Ndio.
Sasa kwa upande wa Zuchu, kwanza timu yake naiaminia kwa sababu wanaweza wameshaifanyia kazi, lakini kwa Zuchu issue ni simple sana, ni kuripoti.
Okay.
Baada ya kuripoti tunafuata procedure. Kwa hatua ya kwanza itakuwa process, kwa hatua ya pili itakuwa in progress, hatua tatu itakuwa ni kusubmit na kusubiria majibu na akaunti itarudi.
Okay. So inaweza ikachukua muda gani? Kwa sababu nimeona pia amewataka mashabiki zake pale kwenye Instagram story yake ameweka kuna namna ya kuripoti hii account ili isiweze kuwepo. Hizi procedures zinachukua muda gani mtu account yake inaweza kurudi?
Kikawaida muda wa kurudi akaunti waga haikadiriwi, lakini mara nyingi kwa uzoefu mdogo waga nachuga ni siku 2 au 3,
Ndio. Ndio. Sasa okay, kwa siku 2 au 3.
siku 2 au 3. Yeah.
Ikitokea msanii let's say account yake labda kule kwenye vigezo gani anaweza kuvisubmit niseme ili account yake original ambayo let's say ya Zuchu iweze kurudi na hii ya shabiki ambaye Zuchu amedai kwamba anamharibia pia Iweze kupotea. Ni kitu gani ambacho kule watakiangalia zaidi kwa kuamini hii akaunti ni ya huyo mtu?
Kigezo cha kwanza kabisa kwamba ni uhalisia wa kitambulisho cha mhusika waga kinazingatiwa sana, sasa passport. Hicho ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili ni kutoa na maelezo sahihi kwa wahusika au mtandao husika. Lakini kuripoti ni hatua ya kwanza kufanya kwamba kuna tatizo hili kwenye mtandao. Lakini hatua ya pili waga kuna wataalamu wanafahamu, waga tunatumia njia ya poto.
Okay, poto.
Poto ni njia, yes, poto ni njia ambayo nyepesi na rahisi kufanikisha jambo lolote kwa wakati wowote na likaa solved on time.
Okay. Ushawahi kupata changamoto kama hii kwa msanii akakuletea kesi kama hiyo?
Yes, ni nyingi sana, ni nyingi.
Okay. Kwa siku zinakuja ngapi?
Kwa siku zinaweza zikaja hata 10, 15.
Okay.
Yes,
Okay, Michael, asante bwana.
nashukuru sana.
Okay, huyu hapo ni Michael, mtaalamu wa mitandao ya kijamii. Amezungumzia issue nzima namna ambavyo Zuchu na management yake watakavyoweza kurudisha akaunti yake ya TikTok. Mimi naitwa Leila Votia, behind the camera ni my man KB as usual.